Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu kweli, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Wewe Uhuru wewe.
Baadaye Mheshimiwa Ferdinand na mbunge wa kwanza amekuja wakati tumemaliza election tumemaliza, basi na watu wake wakaingia kwa hall na kuanza kutupiga. I'm a casualty of this, and the way you see, Ferdinand organized some goons na wakapiga chairman wa Endebess na chairman wa Cherangani ndio huyu hapa, na chairman wa Kiminini, wote na members wakapiga na wakafukuza. So ingawaje tulikuwa tumemaliza election ya chama ya Ford Kenya and Trans Nzoia, ambao wananchi wali officials walinichagua mimi kama chairman. So Ferdinand wakati amekuja na goons wake kama mheshimiwa, tulimkubali akakuja ndani, hatukujua nia fiche yake, na akaweka watu wakatupiga, wakatupiga. I'm the casualty you can see, eh? Wamenipiga na officials wengi wakapigwa, eh? Na wametoroka wakaenda. Tuna condemn such incidents. I didn't run away because nimechaguliwa kama now the bona fide chairman wa Trans Nzoia. So I don't know why Ferdinand had to organize watu wanipige kwa election ya chairmanship.
And I want to inform the management of Ford Kenya, whatever happened here is not procedural.
Yes.
Zero. They will have to come back. We'll agree with them to come back after we are finished with the arrangements.
Yes.
After we are finished with the organization of the party in as every sub-county, and even the villages. But we just going to walk in there and said, now, oh, he was, yeah. So whatever is happening, I want to tell the management of the party, I'm a life member of this party. I'm one of the founder members of this party. I am saying, and I want to repeat myself here, and finally, that whatever has happened here is null and void.
Wanaweza kukuja haja hapa bila kukosa heshima ya kujulisha uongozi wa chama chini ya Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Alafu wanapanga uchaguzi. Sisi tulipopata habari tumekuja kwa ofisi hapa hatujapata watu. So tukaambia mheshimiwa, tukasema kama labda pengine kuna mpango tu ya mkutano mwingine, watu wako mahali, kwa sababu hao ni watu wetu wa chama, wacha leo tuangalie ni nini kinaendelea kwa uzuri. Hey, ndugu zangu, ni mambo yale ambayo tumeona, tumefika pale, tukafika tukaingia vizuri. Kwa ghafla furuku imeanza. Hatujui ni kina nani wenye walikuwa na hiyo furuku, hatujui ni watu gani walikuwa wamepanga, kichapo imekuwa hapo. Tumetoka tu tukiponea, hata tumekutana na polisi ikiingia.
Ferdinand Wanyonyi tunamjua ni deputy party leader wetu, lakini kile kitendo ambacho amefanya sisi kama machairman wa sub branches kimeshtumiwa kabisa. Hawezi kuchukua uongozi kutoka juu mpaka chini kana kwamba hakuna watu wengine ambao wanaweza kuongoza chama. Chama sio ya mtu mmoja, chama ni cha watu, na watu wao ndio wanachagua viongozi wa chama, na sisi ndio kama watu delegates, watu sita kutoka every sub branch ndio wako na liberty na authority ya kuchagua kiongozi chairman wa county.
Wakati wa kampeni ikifika, sisi vijana ndio tunakuanga kiungo muhimu sana. Kila kiongozi atakuja mpaka huku kwa ground, atafute vijana mpaka hapa chini penye kuna insecurity kama hapa Ponda. Kiongozi atakuja hapa, atafute vijana, waambie vijana hata acheni mambo mingi, kujeni mnifanyie campaign. Na hiyo wakati vijana wanakuwa very busy wakifanya campaign. Lakini campaign zikiisha hivi, mmetuzoea kwa sababu sasa vijana tunaachangwa tu campaign ikiisha. Vijana wa Kenya wenzangu, tuamke.
Wamama wa mboga tuamke, watu wa bodaboda tuamke. Hawa watu wasituzoee kutupima ati serikali ni sisi tuna form. Serikali sisi tuna form wakati wa kupiga kura, sisi ni muhimu sana. Kuna kijana mwenye polisi walikuwa wanampiga, amevunjika mguu, kijana ako chini amelala, lakini polisi unampiga mpaka unasema umpatie dawa. Umpatie dawa, mtu amevunjika mguu ako chini hata hawezi tembea, alafu unachukua ati dawa, unatoa tear gas, unarusha hiyo tear gas imlipukie. Huyo mtu akiondokea hiyo tear gas amevunjika mguu hata hawezi songa, unampiga teke, unamsongesha. Kwani wewe polisi, kwani nyinyi ni nani? Tukijaribu kutoa ukabila, wazee unaturudisha hapo, unatuambia unajua sisi ni Wameru, unajua sisi ni wa Kikuyu, sijui wa Mbeere, sijui sisi ni wa wapi, unajua wewe ni Mjaluo. Hatutaki kitu kama hiyo wazee. Sisi kama vijana tumeamua tutaungana sisi wote. Haijalishi kama wewe ni Mjaluo, haijalishi kama wewe ni Mkamba ama Mkikuyu. Venye tumeishi kuhustle tukiwa pamoja huku ghetto, tunahangaika pamoja vijana. Tutaungana 2027 hivyo pamoja. Na tutakuja kwa laini ya kura na tutawatoa tu hivyo venye tumeishi kuhangaika. Hatutakubali mtutenganishe ati oh, mara wewe kijana wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo ama wewe ni Mkikuyu. Hatutakubali. Hiyo mambo ya broad based government hatuikubali sisi kama Wakenya. Kwa sababu sisi nyinyi mnatupima na hiyo ndio mturudisha kwa ukabila. Si hatutaki mtupatie pesa, pesa zenyu kaeni nazo. Lakini sisi tunataka opportunities tuweze kujitafutia pesa yetu venye tumeishi kujitafutia, kwa sababu sisi ni Wakenya na sisi ni watu wenye tunajituma na tuko na nguvu ya kazi. So msitupatie pesa Ruto, usitutafutie hizo kazi zenye unataka, tuprovidie environment yenye iko sawa, tujifanyie kazi zetu na tutaweza kujiendeleza.
Sisi tunaunga Ruto mkono 100% na hatuogopi.
Na tunaambia Ruto, raia wakitokea kupinga kabineti yako tena badilisha, wape wakuwe tena ambassador.
Ruto 2027 hii kiti ni yetu.
Mapema.
Ni mtaenda kupiga kura hizo zenye mnapiga, ujue hizo ndio za Ruto. Ndio najua mtampigia. Tunawaibia kila kitu.
Walitupiga wakiwa na Uhuru na tulishinda.
Kila kitu. Iba kila kitu.
President na tulichukua. Sisi tuna support Ruto mkono.
Ruto, ulianza na mayai, sasa saizi unauza mpaka airport.
Niulize.
Hiyo ni baraka, Mungu anakubariki.
Airport.
Hiyo ni Mungu anakubariki. Umetoka kwa mayai, umetoka kwa mayai uko kwa airport. Hiyo ni baraka.
Wakati wa Uhuru airport ilikuwa inanyesha iundwi, Ruto anataka kuiuza iundwe, mnakasirika.
Iundwe. Unasema ati ni mbaya.
Basi mwenye anasema isiuzwe aichukua irekebishe.
Nafaa tuseme ukweli, lakini isiwe wewe unasimama kila siku na kusema ati mimi ni msema kweli, na wewe ndio muongo mkubwa mwenye unaongoza kwa uongo. Unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana, mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Na ndio mimi nataka niseme tusidanganyane, heshima sio utumwa. Tuungane sisi wote. Najua hata hii kuungana tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii, ukimpea hiyo anataka hiyo, ukipatie na yote si ati ya wananchi, anataka mambo yake mwenyewe. Wewe ni mtu umechaguliwa mwaka 2, kwa mfano, umechaguliwa chini ya mwaka 2, uko na zaidi ya hoteli 5, ulinunua na nini? Ulinunua na nini? Ndio mimi nasema itafika mahali tutaambiana ukweli ili watu waheshimiane na tuongoze wa Kenya na tupeleke wa Kenya mbele. Nyinyi mnasemaje wananchi?
Riggy G alisimama na sisi na lazima tupee yeye heshima. Jana ama juzi niliona mmoja akijibishana na Riggy G. Yeye ni mzazi wetu, so heshimu. Kama kuna jambo ambalo amenena, because we are human beings, kuna vitu tutakubali, kuna zingine hatutaki. Please, there is a respectable way ku address hiyo mambo, lakini sio kusimama kwa jukwaa na ujibishane na yeye. Hatutaruhusu.
Gachagua ground ako nayo. Gachagua na ground ya Mount Kenya. Number 2, William Ruto si kiongozi, ana mwingi wa maneno. Ukiwa kiongozi, mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta hakuna siku amesimama juu ya gari aseme nitatengeneza barabara ya Changamwe pale, ile flyover, ile reli, ile Dongo Kundu. Hakuna siku Uhuru ameiongoa. Uhuru ni kiongozi. Tusimlaumu Ruto. Ruto ni kama nini? Wale wanajua wana Chelsea, wale wafani wa Chelsea ni kama Didier Drogba. Didier Drogba hawezi chenga chenga mbili tatu. Yeye ni sharpshooter, ni kufunga tu akipewa pa. Uhuru, yani Ruto anakuanga hivyo.
Gachagua mnaweza mfukuza, lakini mjue nyinyi mnachemsha chuma yenyu juu wakati ambapo mtafukuza Gachagua ni sawa, vita itakuwa imeisha ya Gachagua. Nyinyi mtakuja muunge Ruto. Ndio ni sawa, Ruto anaweza shinda 2027, atapata hizo kura aende, lakini akienda kiboko itakuja kwenyu Nyanza, kwa sababu the moment Ruto ataamka, ata make sure akitoka hapo Nyanza ameacha mnapigana na kila upande. Wajaluo wa Siaya wanapigana na Wakisumu. Gachagua venye mmempiga sasa imefanya tuungane na yeye, kwa sababu an enemy of my enemy is my friend. Ukinoa wembe ya Ruto na nyinyi polisi wenye mnatudhulumu, kwanza nyinyi wenye mlikuwa mnapiga watu tear gas, unashoot mtu direct na unaonekana. Alafu sasa IPOA mnakuja mnatuambia ati hakuna evidence. Hakuna evidence yenye mnaweza enda mshike huyo polisi mumfunge nayo. Kindiki sasa ukikuwa kingpin Mount Kenya, kama Wakenya wameuliwa hivyo ukiwa Minister of Internal Security, na je ukifika kukuwa kingpin watu watafika wapi? Ukifika ati wewe ni kingpin wa Mount Kenya, ati unawasilisha rights za Mount Kenya, utawasilisha rights za wale wanyonge ama utawasilisha rights za matajiri? Na ndio maana tunawaambia Rigathi Gachagua, tunakuomba ujikakamue, kazana na hiyo vita, tutakusupport mpaka mwisho.
Mliona ya kwamba rais aliweza kuketi chini na Raila Odinga na viongozi wote wa ODM na viongozi wale wengine wote, na wakasema tufanye kazi pamoja, kwa sababu hii msosano ya kusema mrengo hii mrengo ile tumefanya kwa hiyo mwaka yote na haijaweza kutusaidia. Lakini leo mnaona amani tuko naye katika taifa letu la Kenya ni kwa sababu sisi wote tuungane. Ile siku tutawacha ukabila ya kusema huyu ni Mkisii, huyu ni Mluhya, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, tutaenda mbali sana. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa, viongozi wengi, shida sisi viongozi ni kuongea uongo. Na viongozi wengi sana enye nataka niwaambie hapa, tungekuwa tunaongea ukweli kama viongozi, tungepeleka hii nchi mbali sana. Lakini shida yetu kubwa ni kujitakia makuu, kujitakia wewe mwenyewe binafsi. Na ukikosa kama wewe mwenyewe binafsi, unataka kuunganisha ikue ugonjwa ya Wakenya wengine wengi. Na hiyo ndio mimi nataka niseme, tusidanganyane. Heshima sio utumwa. Kama wewe ni kiongozi uko na cheo kuliko ya mwingine, tutakuheshimu. Lakini pia usitumie hiyo cheo kukandamiza watu wengine. Swali unataka ujiulize ukiwa kiongozi, mbona kama wewe ni kiongozi ukitembea unakosana na MCA, ukitembea unakosana na mjumbe, ukitembea unakosana na mama mboga hata kwa barabara, ukitembea unakosana na governor, unakwaruzana na kila mtu. Sometimes ukiwa kiongozi wa aina hiyo, rudi nyuma na ujiite mkutano. Wewe mwenyewe ujiite mkutano. Ujiulize kwanza, mbona mimi ninakosana na kila mtu hata jirani? Unakosana na mjumbe jirani, unakosana na MCA jirani, unakosana na governor jirani, unakosana na mtu anatoka huko Rift Valley, unakosana na mtu anatoka Western. Inamaanisha wewe ndio uko na kasoro. Ama namna gani jameni? Viongozi sisi ndio tunafaa kuwa mfano mzuri. Tunafaa kusimama imara. Inafaa tusimame na wanyonge. Inafaa tuseme ukweli. Lakini isiwe wewe unasimama kila siku na kusema ati mimi ni msema kweli, na wewe ndio muongo mkubwa mwenye unaongoza kwa uongo. Unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana, mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Na ndio mimi nataka niseme tusidanganyane, heshima sio utumwa. Tuungane sisi wote. Najua hata hii kuungana tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii, ukimpea hiyo anataka hiyo, ukipatie na yote si ati ya wananchi, anataka mambo yake mwenyewe. Wewe ni mtu umechaguliwa mwaka 2 kwa mfano, umechaguliwa chini ya mwaka 2, uko na zaidi ya hoteli 5, ulinunua na nini? Ulinunua na nini? Ndio mimi nasema itafika mahali tutaambiana ukweli ili watu waheshimiane na tuongoze wa Kenya na tupeleke wa Kenya mbele. Nyinyi mnasemaje wananchi? Si ni ukweli? Si ukweli ni mzuri? Kwa sababu hakuna haja ya kudanganyana. Unakuja unasungusha watu, unasungusha watu, unasungusha watu mpaka hata kazi haiwezi fanyika kwa sababu yako. Hiyo naye haiwezekani.
Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa ya kwamba sisi kama viongozi tujifunze kuongea ukweli, tujifunze kusema ukweli, tufanyie wananchi kazi na tukue watu tuko na huruma na tukue na watu tuko na utu. Tuache mambo ya uongo. Unasikia mtu anasimama kila siku na kusema mimi ndio msema kweli, mimi ndio msema, na wewe ndio muongo mkubwa. Tuambiane ukweli na tuache mchezo. Hii nchi si ya mtu, nchi ni ya nchi ya wa Kenya milioni 50. Lazima tukue careful. Na nikimalizia hapo, nataka niite hawa ndugu zangu MCAs wakuja hapa wote ili tuseme, kwa sababu najua wakati imeenda na najua bado tuko na kazi zingine. Na hao viongozi wetu wa Langas akina John wenye walisimama na Peru waking'ang'ana kuomba kura, although hakuna mwenye alipata kwa hao hata Peru.